Mgao wa fedha shuleni umekuwa na athari kubwa katika ubora wa elimu inayotolewa kwa wanafunzi. Walimu na wadau wengine wakisema kuwa ucheleweshaji huu unaleta changamoto kubwa kwenye mfumo wa elimu na ni muhimu kutafuta suluhisho haraka. Sasa wito ukitolewa kwa Wizara ya Hazina ya Kitaifa kuhakikisha mgao huu umefika shuleni kwa wakati unaofaa, kama mwanahabari wetu Robert Gakure anavyotuarifu.
Ucheleweshaji wa mgao wa fedha kwa shule umechangia pakubwa katika kufukuzwa kwa wanafunzi shuleni kwa sababu ya karo, hali hii ikisababisha kupoteza muda mwingi wa shule na hivyo wanafunzi hawawezi kufikia malengo yao ya kujifunza na kukamilisha silabasi kwa wakati ufaao.
Hali ya maisha ni gumu juu watoto hawawezi wakasoma bila kukula. Unga ikienda juu walipiwe shule, kwani watakuja shule na njaa?
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na mbunge wa Mathioya Edwin Mugo wametoa wito kwa Wizara ya Hazina ya Kitaifa kufanya kipaumbele elimu katika bajeti, wakisisitiza kuwa elimu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Principals, some of them are almost being auctioned, and that's why they are unable to keep the kids at school. So this is an issue that we are keenly following. And if you remember, well, like 1 year, 2 years ago, I asked a question to the then CS Machogu about this capitation. And I think this is something that as a National Assembly, that can be our legacy, if we can make sure that all the funds that are received by this government, that they prioritize education.
Wakizungumza katika uwanja wa Kiambuthia wakati wa utoaji wa ufadhili wa elimu wa takriban shilingi milioni 65, washikadau katika sekta ya elimu wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na jamii ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata fursa ya elimu bora.
The effect when the funds are delayed, we do not concentrate on the running, because some of the runners are sent home to get the money from the parents, of which we do not cover the syllabus in the right time.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Thank you. Thank